I set you free in Jesus mighty name. Yoyote aliyefanya mateka uchumi wako akaachilie. Yoyote aliyefanya mateka biashara yako akaachilie. Yoyote aliyefanya mateka watoto wako hawakusikilizi akaachilie, kwa sababu Mungu yupo, kwa sababu uweza wake upo. Ni nani aliyekufunga mateka? Ni madhabahu gani? Haijalishi ni madhabahu ya wachawi, ya waganga, ninabomoa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu iliyokuweka mateka inakuotesha ndoto mbaya, inakuotesha vitu vya ajabu. Hiyo roho ambayo imekuvamia, majini ya kipepo, majini ya kiroho, majini ambayo yanakujia kwa njia ya ndoto, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ni nani aliyekuweka mateka? Ni maagano gani? Je, ni pete au ni vyakula? Leo ninakubadilishia historia yako, ninatia roho ya uhuru sasa ndani yako. Bwana Yesu, tarehe 1 hii ikawe ya baraka. Mwanangu, nyosha tu mikono, gusa hicho choo chako hapo ulipo, upone, upone, ufunguliwe sasa. I set you free, I set you free right now. Katika jina la Yesu, funguka, upone, ubarikiwe. Funguka, upone, umwone Yesu. Kuanzia sasa hivi ninakubariki kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna laana wala misukosuko yoyote. Baba akutendee mambo ya ajabu mwezi huu, maadui zako akakushangae ukinyanyuka. Hakuna roho ya mateso itainuka kwako mwanangu. Ninakupa hope na matumaini ya Kristo. Madhabahu hii kuponye. Yesu aliyeangikwa pale msalabani akuponye. Nguvu za Roho Mtakatifu zipite kama radi, kama cheche ndani yako, katika jina la Yesu upone, ubarikiwe. Ninakufungua kwa damu ya Yesu. Biblia inasema Bwana akawaambia wanafunzi, mtakapoenda wakiwauliza neno, semeni Bwana ana haja naye. Roho Mtakatifu ana haja na wewe. Yesu ana haja na wewe ambaye unanitazama, umefungwa na ugumu wa biashara, huoni mpenyo, bado Mungu anakuhitaji na wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. I set you free. Ninakupatanisha haya maombi na sacrifice niliyokutolea siku ya leo kwenye madhabahu. Mungu akubariki, akupe majibu katika jina la Yesu, amen.